Yeah, kwa hiyo mambo ya Goliath ya Bungoma, wacha niongee. Obinna, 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 kama wako na feelings, kama bado uko na hasira, kama bado iko na mambo ambayo nakusumbua akili, ambao bile demu wa Facebook amekufanyia, usifanyie watu interview, kwa sababu interview ulifanyia huyu jamaa si interview ya ukweli, si interview mzuri, si interview ya haki. Usimadharau mtu, usimadharau mtu. Kila mtu anatoka ushago anakuanga na ushamba. Kila mtu anatokanga ushago hajuangi chochote anaenda kufanya na Nairobi. Na kila mtu si mjuaji, na kila mtu si smart kuongea, na kila mtu si smart kujipresent, na kila mtu si smart kujieleza. Sana sana, wacha nikwambie kitu Obinna, kama hujui. Kwa watu warefu si watu wanapenda kuongea sana. Kwa watu warefu si watu ambao wanajua kuongea sana, kwa sababu watu warefu, hata ukiangalia watu wote warefu ni watu wapole, ni watu wanaongea kichache sana, hawaongei maneno nyingi sana. Na watu warefu pia sana, wengi yao wamependa nini, wakasirika haraka, lakini ma silent killer watu warefu. Mimi naongea kwa watu warefu, si watu kama watu wafupi. Watu wafupi ni ndere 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 ndere, wanaongea sana. Obinna, watu wa siasa wanakujanga kwako, hujawahi uliza maswali kama hii unauliza huyu jamaa. Obinna, watu wa aina aina wanakujanga kwako, hujaenda enda deep kuwauliza maswali ya kalikali kama hii, hujaenda deep kuuliza maswali ya maisha yao kama hii. Huyu jamaa ulimfanyia interview ya madharau, huyu jamaa ilipatia interview ya kiburi, huyu jamaa ulifanyia interview ya matusi, na haifai. Obinna, haifai kabisa, haifai kabisa, haifai kabisa, haifai kabisa Obinna, haifai. Bila ifanyia jamaa huyu haifai. Na kwa nini wanaume wapendi kusaidia wanaume? Ingekuwa ni mwanamke ungekuwa umeshasaidia, agesa pin namba yake. Obinna, kama we ni mtu uko na akili au watu wote wako na akili, huyu jamaa kazi ya kupewa ni rahisi sana. Huyu jamaa mambo ya unampea kazi ya watchman, hiyo ni wasting time. Huyu jamaa sijui unataka kupewa kazi gani, wasting time. Huyu jamaa mpeni, chukueni pesa kama ni 300, 1M, 2M, 500,000, mchukueni huyu jamaa mpende naye mpaka nyumbani Bungoma. Unanipata? Kama utamfungulia kisiagi pale ya kusiaga mahindi na kuuzia watu, hiyo umemsaidia. Na umfungulie duka ya kuuzia vitu zake mbili tatu, hapo umesaidia huyu jamaa. Lakini sasa unataka kumpea kazi ya watchman nini nini nini, kazi ya kumundika haitamsaidia. Huyu jamaa unamchukua unampeleka nyumbani, unaenda kwa ile town yao kama ni Bungoma, unamfungulia duka, kama ni duka ya wholesale au ni nini, anafanya hiyo kazi. Au unamfungulia kisiagi, na hiyo kisiagi anasiaga mahindi hapo, anauza mahindi hapo, na kuna duka watu nakuja kuuza vitu tatu hivi, na anachukua stock yake. Ukimtrain kama one month or one week kwa hiyo duka, jamaa ako sawa. Hiyo ndio usaidizi ambao unaweza pea huyu jamaa, msaidie kwa wale ambao wanasaidia huyu jamaa. Simple like that. Hakuna njia ingine. Yeah. Huyu jamaa alitoka nyumbani kwa sababu ya shida, na pia alitoka nyumbani kwa sababu kuja kutafuta, na kila mtu anatoka Ocha wakikuja Nairobi kutafuta. Yeah. So msimuone huyu jamaa ni mrefu, unamuona kama ako short au muone hana akili au aone nini, eh? Hata ukiangalia life yake watu wanamuuliza swali anavumilia tu, kwa sababu ako na hasira vile nyinyi mnamuona. Nyinyi mnamuona kama fala, nyinyi mnamuona kama ujinga. Alafu kuna maselebu wengine pia hapa wa TikTok wamemtumia vibaya, sijui kama wamemlipa. Kuna wengine wa YouTube pia wamemtumia vibaya, sijui kama wamelipa. Kuna wengine pia waimbaji wamemtumia vibaya, sijui kama wamelipa. Kuna mapasta pia wamemtumia vibaya, sijui kama wamelipa. Lakini vile mnatesa huyu jamaa mrefu si vizuri. Tenda mwema, enda zako. Mtu yeyote anataka kusaidia huyu jamaa, jamaa ya kusaidia ni simple. Kama nyinyi mtaki Nairobi hapa, mchukueni jamaa na pesa kama 2 million au 1 million, si mnampea kwa mkono yake, endeni mfungulie duka, muwekee stock ya kutosha, Mfungulie kisiagi, mwekee stock ya kutosha, alafu manage hapo kama one month ukimfundisha, alafu muache na hiyo balance ingine, umwambie boss, ng'ang'ana hapo, umesaidia mtu. Huyu jamaa anajua kufanya hesabu ya kuongeza na kutoa, na hiyo ndio hesabu ya biashara. Tafadhali, hiyo ndio njia na jamaa anaweza saidiwa, lakini kelele yenyu haitasaidia, haitasaidia.